A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fablugh bi al-mahalla alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk baini wa baina malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi al-ghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi baina diya'i arshik wataj'ala laha maqaman nusba ainik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaliyotajwa kuwa ni katika viashirio vibaya na miongoni mwa mambo yasiyofaa katika maisha ya ndoa ni kile kinachoitwa kathratul intiqadat, kukithirisha kumkosoa mume au kukithirisha kumkosoa mke. Katika maisha ya ndoa, moja ya viashirio vya hatari ni mume kuwa na tabia ya kumkosoa kosoa mke wake au mke kuwa na tabia ya kumkosoa kosoa mume wake. Kathratul intiqadat. Kathratul intiqadat ni kutoa kasoro katika vile anavyovipika mke wako. Ah, chakula mbona hakina chumvi? Au mbona chakula kimejaa chumvi hivi? Mejaza mafuta sana. Chakula umepika kidogo sana. Unaona? Kwa nini ukutia nazi? Unaona, kathratul intiqadat. Au mke akawa ni mwingi wa kumkosoa mume. Nyama umenunua shilingi ngapi? Mume ameamua kupita sokoni ili kurahisisha mahitaji ya nyumbani. Kwa hivyo amerudi, amekuja, amepitia mwenyewe sokoni, ametafuta karoti nzuri, hoho nzuri, kitoweo kizuri. Salamu alaykum. Amefikisha nyumbani, mke anaanza kutoa kimoja kimoja. Umenunua shilingi ngapi karoti? 2000 mke wangu. La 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 la. Hizi zinauzwa 500 tu. Na pilipili hoho hizi hizo 3000 mke wangu, nzuri, si unaona zimenyooka kabisa. La la la, hizi tunanunua kwa 1000. Na hii nyama mke wangu nimenunua 10,000 steki tu. La, sehemu fulani unauza 8,000. Kathratul intiqadat. Huku kukosoana kosoana kunaondoa amani katika maisha ya ndoa. Siku zote mke anapenda kusifiwa, lakini hal kadhalika mume anapenda kusifiwa, kwa sababu moja ya mambo ya kimaumbile aliyokuwa nayo mwanadamu wanasema ni albu'dul jamali. Anapenda uzuri uzuri, anapenda vitu vizuri vizuri, anapenda kusifiwa sifiwa. Kwa hivyo kukosoa ni kinyume na kusifia, na ndiyo pale mke anapokosolewa mara kwa mara kwa kikubwa na kidogo na mume wake, anatafuta mahala pengine pa kusifiwa, na anapopata mahala pa kusifiwa moyo wake hutulizana, na inakuwa ni moja ya viashirio vibaya na upenyo wa kumfanya mke aanze kutafuta alqalbu albadil, moyo mbadala. Kwa hivyo katika maisha ya ndoa tunatahadharishwa sana tusiwe ni wingi wa kukosoa kosoa.
Na kwa hakika katika maisha ya ndoa ndani yake panapatikana at-tarbiya, ni malezi ndani yake, hususan kwa wanandoa wapya wapya. Naona, yani ni mume anamlea mke wake na mke anamlea mume wake, lakini mara nyingi inakuwa mlezi mkuu ni mume. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kofia ya wilaya, kofia ya usimamizi ambayo ilikuwa kwa baba, baada ya swigha tu inavuliwa kutoka kwa baba, anavishwa mume, anakuwa ndio msimamizi mkuu wa huyu binti. Kwa hivyo yeye ni mlezi, na walezi siku zote huwa wanatoa mafunzo alafu wanakaa mbali kidogo kutizama, je, mafunzo yanafuatwa hayafuatwi? Na wakiona hayafuatwi hurudi wakakagua njia walizotumia kuyafikisha yale malezi. Njia ile nimekosea, sio sahihi, ngoja nitumie njia hii. Kwa hivyo kathratul intiqadat inaondoa kule kulea, inaondoa kule kulea. Sasa hicho ni kiashirio kibaya katika maisha ya ndoa, na kama tutakavyokuja kuona ni moja ya upenyo au manfadh ambayo inaweza kumfanya mmoja kati ya mume au mke kutafuta alqalbu albadil, moyo mbadala. Jambo la pili ni alihmal, kuwa don't care, kuto kujali. Na ndio pale moja ya sifa zilizotajwa kuwa ni sababu ya kumuoa mwanamke zikatajwa akhlaqi, lakini riwaya ikaongea mambo mengi. Unaona, moja ya mambo hayo akifanyiwa ihsani shakarat, in ahsanta ilaiha shakarat. Hii ni kiashirio kizuri na sifa nzuri kwamba utakapomfanyia ihsani mke wako ni haraka sana kukushukuru. Na ihsani ni vijimambo ambavyo vinafanywa zaidi ya yale majukumu na matumizi ya lazima kwa mume. Hiyo ndo ihsani. Naona? Yani mke badala ya kukuletea maji akakwambia tafadhali, akwambia tafadhal ahlan wa sahlan, anapiga na goti chini. Naona anapiga na goti chini, zile tabia nzuri za kinyamwezi nyamwezi zile, anapiga na goti chini. Naona zaidi ya kukuletea maji, kuitikia wito wako. Hii ni ihsani unafanyiwa. Kwa hivyo ni mume aipokee ihsani hii kwa kumshukuru na kushukuru mke wangu. Na neno ahsant Kiarabu maanake umefanya vizuri, umefanya wema. Shukran laki, na kushukuru mke wangu. Naona? Kwa hivyo na mume anapofanya vijimambo zaidi ya yale majukumu, hiyo inaitwa ni ihsani. Kwa hivyo ni juu ya mke kushukuru yale anayofanyiwa. Lakini leo hii sisi wa nadhania Waislamu bishaklin am na tabia za Kiafrika imekuwa ni kumshukuru mtu hata kwa kile cha lazima kwake kukufanyia. Utamkuta mke anamshukuru mume baada ya kula chakula na yeye kukiandaa chakula, na kushukuru mume wangu kwa chakula. Na ni wajibu kwa mume kumhudumia mke wake na kumpa chakula, malazi na mavazi. Kwa hiyo ni tabia nzuri. Al-ihmalu ni kuto kujali, kuto kujua hisia za mke au mke kuto kujua hisia za mume. Na ndiyo hapa panaingia jambo muhimu tulishawahi kulitaja, tukasema automatical mwanadamu ni mwanamke au mwanaume ana kitu kinachoitwa adhakaul atifi, Na adhakau latifi maana yake ni uwezo wa kumjua mwenza wake au uwezo wa kumjua mtu wa pili, kujua vinavyomkasirisha na kujua vinavyomfurahisha. Anapokuwa katika hali ya furaha anakuwaje, na anapokuwa katika hali ya huzuni anakuwaje. Anapokuwa hayupo katika hali yake ya kawaida, saikolojia yake haipo, anakuwa vipi? Kwa hivyo ni uwezo wa kusoma hisia za mtu wa pili, lakini vile vile kuweza kusoma hisia zako ziko vipi. Baada ya kuzisoma wafahmuha, ukazifahamu vizuri kabisa, na baada ya kuzifahamu ukawa na uwezo wa idaratuha, kuzikontrol zile hisia na kuziweka mahala pake. Hili ni jambo muhimu sana na ambalo linahitajika kwa wanandoa, kwa sababu leo hii kuna matatizo mengi katika ndoa, lakini inapotokea mume akawa anahitajia ibada maalumu, mahusiano maalum, halafu jibu likawa ni kwamba la, sijisikii vizuri, sipo sawa. Jibu la kwamba sipo sawa, sijisikii vizuri ni moja ya mambo ambayo wewe kama mume unatakiwa uyachunge na uyafanye na uyatizame hayo mambo kuwa ni kama vile ule udhuru wa kisheria aliyokuwa nao, kwa sababu katika mahusiano maalumu ya mume na mke si tu kiwiliwili kinahitajika, bali ni kiwiliwili plus hisia plus saikolojia plus akili yake iko vipi plus fikra zake ziko vipi. Kwa hiyo usijengee ya kwamba kizuizi cha mahusiano maalum baina ya mke na mume ni udhuru wa kisheria uliotajwa katika fiqh, hata kutokuwa katika mudi yake ni udhuru vile vile, na utaharibu sana, bali utakosea sana utakapofosi mahusiano maalumu ile hali imekwambia saikolojia yangu haiko vizuri, bali utakuwa umemkatili. Al-ihmalu, kuto kujali ni kitu kibaya sana. Sasa sisi tumefikishwa mahala tumekuwa ni watu wenye kujali tu mambo ya kimada. Hakuna chakula nyumbani, hana nguo, godoro kidogo aliko vizuri. Kwa hiyo najali tu, nimtafutie nguo huyu, nimtafutie pesa ya kufanya shopping. Unaona? Lakini umesahau kwamba huyo si tu mada, huyo ana upande mwingine usioonekana vile vile natakuwa ujali. Kwa hivyo al-ihmal, kupuuzana, kuto kumjali mke, mke kuto kumjali mume ni moja ya viashirio vibaya katika maisha ya ndoa. Az-zuhdu fil alaqati al-khassa, kuto kuendea mahusiano maalum. Imefikia mahala mume ni zahid, hayupo kabisa katika kuendea yale mahusiano maalum. Imefikia mahala mke ni zahida, hataki kabisa wala haelekei kule katika mahusiano maalum baina yake na mume. Hichi ni kiashirio cha hatari. Yaani ikiwa hisia za mke zimekufa na wala haelekei katika mahusiano maalum baina yake na mume, ni kiashirio cha hatari. Na kinyume chake vile vile, hisia za mume zimekufa katika kuendea mahusiano maalum baina yake na mke, ni kiashirio cha hatari. Jambo la nne ni inidamu raghbati fi tawasul, ni kutokuwepo na kupenda kuwasiliana. Atawasul, mawasiliano baina ya mke na mume hayapo. Na ikiwa mmoja atajitoa na akawa na almubadara, kuwa ndiyo wa mwanzo kuyafanya yale mahusiano yawepo, mawasiliano yawepo, alafu akapata jibu la ubaridi, anatuma meseji 5, 6, 10, hakuna hata moja inajibiwa. Hichi ni kiashirio cha hatari. Mke anajitahidi kutuma SMS, kupiga simu, simu haipokelewi, SMS hazijibiwi. Adamu raghbati fi tawasuli, ile hamu ya kuwasiliana kuondoka kwa mume, kuondoka kwa mke, ni kiashirio cha hatari. Na ikiwa ni wewe mume, kule kupenda kuwasiliana na mke wako hakupo, jirudi ujiulize ni kwa nini. Na ikiwa ni kwa mke, ajirudi ajiulize ni kwa nini. Lakini kama mume unapenda kuwasiliana na mke wako lakini haendi kama unavyotaka wewe, mpe ushauri kuwa ajirudi ajitizame na tatizo gani. Inidamu raghbati fi tawasul, kutokupenda kuwasiliana baina ya mke na mume, hichi ni kiashirio kibaya katika maisha ya ndoa. Katika hivyo ni al-anania. Katika vitu hatari ni al-anania. Al-anania ni umimi. Umimi. Na tukatoa mfano tukasema ni ile umepita, unatembea barabarani, umetoka kazini, unakwenda hivi, umetoka msikitini, alafu ukakutana na mtu anauza t-shirt nzuri, ukanunua za kwako 2 3, ukaja nazo nyumbani. Mke wangu, nimekutana na t-shirt nzuri, nimeona nizinunue. Ah, nzuri sana, inshallah zitakufaa kabisa. Baada ya siku 3 4, umekuja na kiatu cha kwako. Mke wangu, nimepata sandals nzuri hizi, nikaona zinunue. Ah, sala, kitu kizuri mume wangu. Baada ya wiki 2 sijui umepata kadeti, kanzu safi, unaona, mara kofia, mara kadha, lakini mara zote ni vya kwako peke yako. Hii inatafsiriwa pia ni al-anania, ni umimi katika maisha ya ndoa. Ilitakiwa uchunge vile vile hisia zake. Siku umeokota t-shirt yako huko barabarani, vile vile uokote dera lake huko, uokote skafu ya nywele, uokote soksi za mikono na za miguu, umletee nyumbani. Kwa hivyo pawepo na upande huu na upande na upande ule. Kwa hivyo kutokufanya hivyo ndiyo al-anania, kwamba siku zote unajijali peke yako, ni nafsi yako, ni al-ana, ni mimi kila siku. Lakini ukipanda juu kidogo, al-anania inatafsiriwa ni ule umimi katika mahusiano maalumu baina ya mke na mume, kwamba ikawa mume kazi yake ni kujijali yeye mwenyewe katika yale mahusiano maalum, kufika mahala anapotakiwa kufika. Atakapofika mahala hapo, basi hana haja ya kuchunga wala kujali kumfikisha mwenzake mahala anapotakiwa kufika. Hii vile vile inatafsiriwa ni al-anania, umimi, ili mradi wewe ufike mahala unapotakiwa kufika. Na atakapokuwa ni mkweli kwako Na anakupenda kwa dhati, akakueleza mume wangu, sijafika ninapotakiwa kufika, usimtuhumu kwa mambo machafu. Huyu ni mkweli kwako. Na kwa kuwa tuna malezi mabaya sisi kutokea huko udogoni, hatupo huru kusema yale yanayotukera. Kwa hiyo atakaposema lile ambalo si sawa, atakapolisema lile ambalo analiona si sawa katika maisha yenu maalumu ya ndoa, basi usimtuhumu kwa uchafu. Kwa hiyo ulitaka ufike wapi? Yani muda wote huo ina maana haujafika. Mche Mungu bana, mambo ni mengi. Ilitakiwa hayo mambo mengi na hilo uliweke katika hayo mambo mengi. Al-anania. Kwa hiyo umimi ni kitu kibaya kibaya sana, na ukweli ni kwamba wao unapokuwa na njaa kali, njaa unahitajia ule utoshete, uwe satisfied. Na unapokuwa na kiu cha maji inatakiwa unywe maji uwe satisfied, maji umetosheka na maji. Kwa hiyo vile vile na njaa ya namna ile katika maisha maalumu ya mke na mume inatakiwa ikatwe, kama ambavyo njaa yako inamalizika unakuwa satisfied, vile vile uhakikishe njaa ya mke wako unaitosheleza. Kuto kufanya hivyo ni kuacha kutengeneza mazingira, kuacha manfadh, upenyo wa yeye kutafuta alqalbu albadil, moyo mbadala. Kwa hivyo al-anania, umimi ni kitu kibaya kibaya sana katika maisha ya ndoa, ni viashirio vibaya. Haya yanapelekea wapi? Yanapelekea huku ambapo panaitwa alkhiyanatu zawjiyya, ni wanandoa kufanyiana khiana. Sasa ndio maana tunashauriwa mara kwa mara tuwe tuna vikao tulivu baina ya mke na mume, kikao ambacho kitamruhusu kila mmoja kuonyesha hisia zake, kusema analolifikiria, kusema analoliwaza, kufunguka, almusaraha, kikao cha kufunguka, kwa sababu kikao hicho ni mukaddama, ni mukaddima mzuri, utangulizi mzuri wa kutibu matatizo mengi katika maisha ya ndoa. Kikao hicho kikikosekana, mjue kutakuwa na matatizo mengi mengi ambayo hamuwezi mkayatibu. Kwa tuwe na tabia ya kukaa kikao kitulivu ambacho ndani yake pana uwazi, mume anazungumza ya kwake anayoyahisi, anayoyaona, na mke anazungumza ya kwake anayoyahisi, anayoyaona. Bana, mume wangu kitambi kimekuwa kikubwa sana, na kuomba upunguze hivi vyakula vya ngano kidogo, ngoja nipunguze, tujaribu jaribu kidogo vyakula vya sijui nini. Naona mume wangu na kidogo naona mazoezi yaanze, ukimbie kimbie kidogo utoke jasho. Naona lakini mke wangu pia umekuwa mzito sana, basi tu tunatoka jioni baada ya salatul isha tunatembea kwa muda wa nusu saa, lisali moja. Almusaraha, hayo yanazungumzwa katika kile kikao kitulivu. Kikao hicho kikikosekana, patazalika usiri katika maisha ya ndoa, patazalika usiri katika maisha ya ndoa. Na usiri katika maisha ya ndoa ni katika mambo mabaya sana sana sana.
Mambo ambayo yanatupeleka katika unwani nyingine, unwani ya athiqa, uaminifu katika maisha ya ndoa. Yani moja ya tafsiri ya uaminifu katika maisha ya ndoa ni kasrul hawajiz, ni kuondosha kuta, mapazia, mipaka baina ya mke na mume, baina ya wanandoa. Kasrul hawajiz, kuondoa mipaka baina ya wanandoa. Kwa hiyo usiri maana yake ni kujiwekea mipaka. Kwa hivyo ni kihatarisho chengine katika maisha ya ndoa. Alkhiyanatu zawjiyya, tukasema yale tuliyoyataja yanapelekea jambo la hatari kabisa katika maisha ya ndoa, nayo ni khiana. Na khiana katika maisha ya ndoa inakusanya kila mahusiano ghairu mashrua, kila mahusiano yasiyokuwa ya kisheria, mahusiano ambayo yanazalika, yanapatikana, tanshau baina zauji, baina ya mume wa mraatin ukhra ghairi zaujatihi, na mwanamke mwingine asiyekuwa mke wake, au baina ya mke na mwanaume mwingine asiyekuwa mume wake. Alkhiyanatu zawjiyya, hii inatizama kuwa ni khiana. Mahusiano ya kisheria yanatengenezwa na maneno maalumu ya kifiqhi na ya kisheria ambayo yanaitwa ni asigha. Baada ya sigha, mahusiano baina ya mwanaume na mwanamke yanakuwa ni mahusiano ya kisheria. Kwa hivyo zitakapopatikana zile sababu tulizozitaja na mume akaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine, mahusiano yasiyokuwa ya kisheria, hiyo inaitwa ni khiana. Au mke kuanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, hayo yatakuwa ni mahusiano yasiyokuwa ya kisheria, hiyo ni zinaa. Tukasema Uislamu haujampa majali, nafasi mwanamke ya kuanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, halafu hayo mahusiano yakawa ya kisheria, hakuna. Kwa mwanamke hana nafasi ya kuanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, nafasi hiyo hakuna. Yani hata itokee amekwenda kufunga ndoa kwa masharti yanayotajwa na fiqhi, tunasema hayo masharti, hiyo mahari, hiyo swigha haina nafasi hapo, kwa sababu yule ni mke wa mtu mwingine. Naona? Lakini mume ana nafasi ya kuanzisha mahusiano ya kisheria na mwanamke mwingine asiyokuwa mke wake wa kwanza, na ana nafasi hiyo. Na mahusiano hayo na mwanamke mwingine anaweza akawa ni ya muda kwa wale ambao fiqhi zao zinaruhusu, au ya daima, inawezekana. Kwa hivyo mume kuanzisha mahusiano ya kisheria na mwanamke mwingine haitwi ni khiana, kwa sababu khiana ni kuanzisha mahusiano yasiyokuwa ya kisheria. Mume akaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine nje ya yule mke wake, lakini mahusiano hayo yasipate baraka ya Mungu, yani siyo ya kisheria, itakuwa vile vile ni nini? Alkhiyanatu zawjia, ni khiana ya ndoa. Alkhiyanatu zawjia ni mke wa mtu kukaa faragha na mwanaume kando asiyokuwa mume wake. Na tulishasema faragha ni wawili wenye kuweza kuoana, mke na mume, Faragha maana yake ni mwanamke na mwanaume, mwanamke na mwanaume ambao sio maharim, mwanamke na mwanaume ambao sio mume na mke, kukaa faragha, kukaa mahala ambako hawezi mtu watatu kuingia mahala hapo. Hiyo inaitwa ni faragha ya haramu. Watu wawili, mwanamke na mwanaume, ambao sio wanandoa, lakini sio kaka na dada wa damu, sio mjomba na mjomba wake, babu na mjukuu wake, baba na mtoto wake, mama na mtoto wake, mama na baba yake, la, wasiokuwa hao wakakaa faragha, kwa maana ya kwamba sehemu ambayo mtu watatu hawezi kuingia sehemu hiyo, hiyo itakuwa ni alkhalwa, itakuwa ni faragha ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha. Faragha hiyo ambayo imeharamishwa inaingia katika swala zima la khiana. Yani vipi mke wa mtu akakae na mwanaume sehemu faragha, eti wanakwenda kupanga biashara zao kwenye hoteli chumbani? Hiyo ni faragha, ni haramu na inaingia katika khiana. Ahadithu lhatifi allati fiha naw'un min alistimta' wa tadyi'i alwaqt bal hatta alkalam al'abir walliqa'at allati tajri ala sabili al'ishq walgharam. Anasema mazungumzo ya simu ambayo ndani yake kuna kuwa na aina ya kupata ladha baina ya mwanamke na mwanaume, vile vile inaingia katika khiana. Mke wa mtu amejuana na kijana kupitia Facebook, wakapeana namba za simu, ikawa wanapigiana simu, wanazungumza hata masaa mawili, 2 hours. Masaa mawili ya nini? Mke wa mtu na kijana mwanaume kando, masaa mawili, ndani yake kuna aina ya kupoteza muda, tadyi'ul waqt, na utakuta automatically ndani yake kuna aina ya kupata kuhisi ladha kupitia yale mazungumzo. Vile vile naingia kwenye khiana. Huyu ni mke wa mtu anazungumza na mtu masaa mawili, kuna nini? Inaingia vile vile kwenye khiana hiyo. Au neno la kupita, neno fulani linapitishwa pale, ambalo neno hilo halizungumzwi isipokuwa ni baina ya mke na mume, baina ya wapenzi wawili. Lakini huyu ni mke wa mtu anaambiwa neno ambalo halisemwi isipokuwa ni baina ya wanandoa, inaingia katika khiana vile vile. Lakini pakatajwa zaidi ya hapo hata kitendo cha mtu kuwa katika mahusiano maalumu na mke wake, halafu kule kichwani akawa amehudhurisha uso wa mwanamke mwingine, umbile la mwanamke mwingine. Yuko na mke wake au mke yuko na mume wake, halafu mke ana picha ya mtu mwingine siyokuwa mume wake kichwani kwake, ndio anayoifikiria ile hali yuko na mume wake katika mahusiano maalum. Hiyo vile vile inaingia katika alkhiyanatu zawjiyya. Na tuliona maelekezo ya Mtume kwa Ali ibn Abi Talib alayhi afdal salati wa atamu taslim, Allahumma salli ala Muhammad, kwamba ewe Ali usi muendee mwenza wako kwa matamanio ya mwanamke mwingine, kwa maana ya kwamba huku kichwani hayupo mke wako, kuna mtu mwingine. Mtume amemkataza hilo Ali, Mtume amelitahadharisha hilo, Mtume amelifunza hilo, na akasema moja ya athari yake ni kupatikana mukhannathan, mtoto mukhannath, alkhuntha. Alkhuntha imetajwa kuwa ni mtu mwenye ala zote mbili, ni alkhuntha. Lakini inawezekana ni kijana wa kiume mwenye tabia za kike kike, naingia vile vile. Sababu yake ni mtu kuwa katika mahusiano maalumu, ibada maalum baina yake na mke wake, alafu akamweka mwanamke mwingine kichwani, akahudhurisha uso wa mtu mwingine kichwani, umbile la mwanamke mwingine kichwani, ile hali anafanya ibada na mke wake, ni hatari sana, inaingia katika alkhiyanatu azawjiyya, alkhiyanatu azawjiyya. Lakini pakatajwa vile vile ishara au alama za mwanamke ambaye ni mwepesi sana kuingia katika khiana. Yani sifa hizi nitakazozitaja zitakapopatikana kwa mwanamke, basi mwanamke huyo ni hatari sana, yani kuingia katika masala ya khiana inakuwa ni rahisi sana kwake. Kwanza kabisa, na sababu ya kwanza ni inayosababishwa na mume. Pakasemwa hapa ni almar'atu allati ta'arradat ila khiyanati zawj, mwanamke aliyofanyiwa khiana na mume wake, halafu akatambua kuwa mume wake alimfanyia khiana, mume wake ana mwanamke mwingine, sio mwanamke, ana mwanamke mwingine. Mahusiano si ya kisheria. Tulisema khiana ni mahusiano yasiyokuwa ya kisheria baina ya mume na mwanamke mwingine, au baina ya mke na mwanaume mwingine. Mke akatambua kuwa mume wake ana mahusiano yasiyokuwa ya kisheria na mwanamke mwingine, kwa hivyo huyu ameumizwa, tunasema lugha ya kileo, ameumizwa. Anasema huyo kutizamwa sana, na yeye anakuwa yupo katika hali ya kutaka kulipiza kisasi. Na alwaqi', uhakika ni kwamba yeye anajiumiza mwenyewe, kwa sababu huo mwili sio wa mume, ni wa kwake. Huo mwili sio wa mume, ni wa kwake. Na adhabu zilizoandaliwa na Mungu zinazoumiza zitafanyika kwenye hicho hicho kiwiliwili chake, sio cha mume. Kwa hiyo watambue wote wale ambao wanataka kulipiza, ni haramu, ni jambo chafu baya, lakini watambue kwamba ni wanajiumiza wenyewe, kwa sababu viwiliwili hivyo ni vya kwao.
Na hiyo adhabu iumizayo itafanyika kwenye viwiliwili hivyo. Kwa hiyo sio kumkomoa mume, wanajikomoa wenyewe. Kwa hivyo ilaji na utatuzi wa mwanamke ambaye amefanyiwa khiana sio na yeye kwenda kufanya khiana. La, zipo tatuzi ambazo inatakiwa zifuate. Kwa mwanamke huyo mara nyingi inakuwa ni karibu sana kufanya khiana, kwa sababu anakuwa ameshapandikiziwa na mume. Unaona, ruhul intiqam, kutaka kulipiza. Unaona, huyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili ya mwanamke ni almar'atu almadiyatu ghairu alqanua, ni mwanamke wa kimada asiyetosheka. Ghairu alqanua, asiyeridhika, asiye kinai, muda wote siku zote yeye ni mada tu, ni pesa tu, anakimbizana na pesa, kichwani kwake ni pesa. Kwa mwanamke mada, ghairu alqanua, asiyo kinai, asiyeridhika, asiyotosheka na anachokipata, huyo ni hatari sana na yupo karibu sana na kufanya khiana. Watatu ni mwanamke ambaye tuhibbu an takuna mahalla ijabi nnas, ni mwanamke ambaye siku zote anataka like kutoka kwa watu wote, anapenda kuwa ni mahalla ijabi ljamii, sehemu ya kuwavutia watu wote, yani kila mtu anayemuona mtilie tik, mashaallah, kapendeza. Kwa hiyo anachochunga yeye ni kupata like za watu nje za duniani. Huyo ni hatari sana. Na leo hii katika mitandao la, anajirusha katika namna na mavazi ambayo wale mashaitani watamtilia wote, watamwekea like tiki kote. Huo ni hatari. Allati tuhibbu an takuna mahalla ijabi ljamii, awavutie watu wote, asifiwe na watu wote. Na siku zote utamsikia watu watantizamaje mimi, sio mume wangu atantizamaje. Na mara nyingine mume akamtaka avae vazi fulani, atajibu la, vazi hili nje huko ni vazi ambalo mume analitaka, lakini yeye analipinga, anasema huko nje ili alitonionyesha vizuri. Alitakiwa mke awe siku zote ni mahal ijabi zaujiha, awe ni sehemu ya kutiliwa tiki na mume wake, sio na watu nje. Kwa hivyo avae kama anavyotaka mume, si kama wanavyotaka watu nje, kwa sababu yeye sasa hivi ni wa watu. Kwa hivyo huyo vile vile ni mwanamke wa aina ya tatu. Lakini anasema vile vile mwanamke anayetaka au anakuwepo na wanaume bisifatin daima, daima, mara kwa mara, muda mwingi, sio sawa. Na sisi katika Uislamu au sheria hakuna ruhusa ya mwanamke kupatikana katikati ya wanaume, hakuna. Na kuna mengi yanaharamishwa kwa hukumu ya pili, kwa sababu tu ya kuepukana na mchanganyiko.
Baina ya mwanamke na mwanaume, baina ya wanawake na wanaume. Yani leo hii ukiuliza nini hukumu ya wanawake kuzika, yani kuna mushkil gani wanawake kwenda makaburini, jibu lake ni nini? Kwamba ni haramu. Mwanamke kwenda kuzika ni haramu. Ni haramu kwa sababu atachanganyikana na wanaume. Ni haramu kwa sababu atachanganyikana na wanaume. Lakini yeye kama yeye kwenda kuzika kuna mushkil gani? Yani wanawake tupu wamekwenda kumstiri mwanamke mwenzao, kuna mushkil gani? Au wapi tumesoma kwenye fiqh kwamba wanawake kwenda kuzika ni haramu? Yani wenyewe wakambeba mwanamke mwenzao wakaenda wakamuingiza kaburini wakamfukia, kuna haramu gani? Au haramu umekuja kwa sababu ya wao hawaruhusiwi kuchanganyikana na wanaume. Kwa hivyo mwanamke haruhusiwi kuchanganyikana na wanaume, na kitendo cha yeye kupatikana na wanaume mara kwa mara ni cha haramu na kinahatarisha akiwa ni mke wa mtu. Alkhiyanatu azzawjiyya, khiana ambayo ni ya haramu katika sheria ni mahusiano yasiyokuwa ya kisheria yanayoanzishwa baina ya mume wa mtu na mwanamke kando nje, au mke wa mtu na mwanaume mwingine nje, na ambayo yana hukumu zake nyingi tu ambazo tutakuja kuzielezea huko mbele. Hadha, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.